Mkubwa ni aje?
Mambo shwari kaka.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Rogers ya Simba.
Umepokeaje matokeo ya leo baada ya timu yako kupoteza?
Matokeo sio mazuri, hakuna mtu ambaye alifurahi unajua, lakini inauma anapoteza. Unajua ligi yetu sasa hivi ni ngumu. Kama mwenzako akikocha pointi 3 au 4, kama Yanga yani target pointi 3, 4 na jamii Yanga mpira wa fitna unavyojua. Mwanangu, matokeo haya yanauma sana, sikufichi yani yanauma.
Kwa hiyo unaiona Simba kama inapoteza nafasi yake ya kuendelea kukaa pale kileleni?
Yani kwa ligi yetu ilivyo, na ukiacha pointi 3 au 4 au 5 au 6 au 7, yani tegemea wewe ubingwa unaweza ukakosa. Lakini mimi bado tupambane, lakini kwa leo mashabiki wa Simba wengi sana tumeumia sana, usione hivi yani.
Mapungufu gani ambayo wewe umeyaona uwanjani kwenye mechi ya leo?
Mimi nashindwa kuelewa wachezaji leo hawajapambana katika kwenye hali yao, yani kama vile inavyoonekana kila siku. Yani kila mmoja, yani timu nzima imecheza kama vile ilipoteana. Azam muda mwingi mpira wa wamiliki wao, wacheza wao, yani sio Simba ile ambayo mimi ni juzi nimeiona hapa. Lakini sasa ile ndio hali ya soka hiyo iko hivyo.
Inawezekana majeruhi pia amechangia kuwakosa watu kama Mzamiru, Kanuti.
Nayo pia ni sababu kubwa sana, lakini mimi nasemaje, hata hao wacheza leo wamekosa kuwa tu makini na wa wenyewe, kwa sababu muda mwingi Azam amiliki wao. Yote na yote ndio soka liko hivyo. Lakini
Unakubali kwamba Azam FC walikuwa bora kwenye mchezo wa leo kuliko Simba?
Kwa leo Azam walikuwa bora sana, tena sana kushinda basi Simba.
Nashukuru brother.
Shukrani sana.